Baadhi Goma na miji mingine tunaarifiwa kwamba wenyewe kwa mujibu wa Nangaa kiongozi wao, wanasema wanajielekeza, wanataka kufika mpaka Kinshasa. Pale Kongo yenyewe wanataka kufika pale Kinshasa kama Dar es Salaam yetu, wanadhamiria kufika makao makuu ya nchi wachukue, na tumeona tayari mchambuzi atatusaidia, tayari wameshaanza kujitangazia maeneo ya kiuongozi.
Mm. Mhm.
Wameanza kutangaza viongozi wao kwa baadhi ya maeneo.
Mm.
Na wakati hayo yote yanaendelea, vita hivi vimekuwa vina mitazamo mingi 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 mingi. Mchambuzi atazungumza zaidi. Wako watu wa nje ambao ni kama wanapigana zaidi kuliko wale DRC ambao wanapigana. Imekuwepo maneno kurushiana kutoka Afrika ya Kusini na Rwanda na mambo mengine kama hayo.
Mm. Kwa pale wewe uliona kuna suluhu
Ndio maana nakwambia Samson, sasa baada ya haya yote kwenye kutafuta suluhu ndipo ambapo umekuja mkutano hapa Dar es Salaam.
ule wa juzi.
Jumuiya zikaona zikutana, zilikaa kila jumuiya kivyake, lakini ni kama majibu ya kupatikana.
Aha.
Sasa hapa baada ya kuzunguka sana, mkutano umefanyika na ulikuja tu na maazimio yalikuwepo kama 7 hivi, kama kumbukumbu zangu zimekaa kwenye mstari kwa uchache. Kwanza, huduma za kibinadamu kurejeshwa kwa wale watu, na nimeona tayari shule zimeanza kufunguliwa.
Mhm.
Jana Jumatatu kuna baadhi ya shule maeneo ambayo wanafunzi walikuwa waendi shule, huduma za muhimu zile, afya, elimu na mambo mengine zimeanza. Ilikuwa ni azimio moja, lakini kufunguliwa kwa uwanja wa Goma, uwanja wa ndege ambao ulidhibitiwa na waasi, walielekeza sasa SADC na EAC ufunguliwe, lakini M23 kukaa na kuzungumza na jeshi. Tuanzie hapa. Maazimio mengine nitakuwa nakutajia hapo pole pole.
Lugete. Wewe kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda Lugete.
Lugete, karibu.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Shwari kabisa. Wewe ulivyotazama juzi, kuna chochote kitu kiamani amani kimeambuliwa?
Kwanza mkutano wa East Africa Community na SADC ulikuwa ni maazimio ya muda mfupi, sio suluhisho la kudumu la mgogoro wa Kongo. Kwa sababu unatakiwa kujua waasi wa M23, M23 madai yao hayatekelezeki na serikali ya Kongo. M23 wanataka kuchukua nchi ya Kongo. M23 kuna nchi ziko nyuma ya M23, na maazimio ya mgogoro wa Kongo kuhusu wale watu wanaitwa Banyamulenge, Watusi wa Kongo, yalianza zamani.
Mm. Mm.
Utakumbuka kwamba kipindi cha utawala wa Jenerali Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliyekuwa kiongozi wa Kongo kuanzia mwaka 65 mpaka alivyoondolewa madarakani kufuatia Operation Banyamulenge mwaka 1997. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Mobutu, Mobutu inasemekana alikuwa haelewani na wale wa Banyamulenge. Kutoka hapo yakaja makundi mbalimbali yanayotaka kumuondoa Mobutu. Katika hayo makundi sasa ndipo aliyokuwa Dar es Salaam kiongozi wa muda mrefu wa waasi wa Kongo ambaye alikuwa na nia ya kumuondoa Mobutu, Bwana Laurent Kabila, akawa ameungana na Kagame na Museveni. Kagame na Museveni walimrubuni Kabila kwamba tuungane kwa pamoja tumuondoe Mobutu. Kwa sababu gani? Baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 94 kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 mwaka 94, baadhi ya Interahamwe ambao ni Wahutu waliokuwa wakiongoza Rwanda chini ya Juvenal Habyarimana aliangushwa na ndege. Kwa hiyo walikimbilia Kongo, wakaanzisha kundi lao linaloitwa FDLR. Kwa hiyo Mobutu akawapokea, akawa anashirikiana nao. Kwa katika operation ya kumuondoa Mobutu mwaka 97 inaitwa Operation Banyamulenge 96 97, Kagame na Museveni walichukua askari wakaunganisha na Laurent Kabila, na serikali ya Tanzania ilikuwa inajua mkataba huo, wakaenda kumuondoa Mobutu. Alivyomuondoa Mobutu, Laurent Kabila akachukua nchi kuanzia mwaka 97 mpaka 2001 alipouawa na mlinzi wake. Wakati anachukua nchi Laurent Kabila, kuna mkataba waliingia kati ya Laurent Kabila na waliomweka madarakani Kagame na Museveni. Mkataba huo unafahamika kama mkataba wa Lemera. Ulikuwa na masharti 15. Moja ya masharti hayo ni kwamba ikiwa Laurent Kabila atachukua nchi ya Kongo, anapaswa kuigawa Kongo kuwa nchi mbili, yani eneo la mashariki ya Kongo tunalozungumzia ile ambalo lina mikoa miwili mikubwa, Kivu Kaskazini mji mkuu wake Goma na Kivu Kusini mji mkuu wake Bukavu, yawe makazi kwa ajili ya Banyamulenge. Banyamulenge ni jamii ya Watusi inayoishi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kihistoria wametokea Rwanda, Burundi na wengine ni mamluki kutokea Uganda.
Rwanda.
Walikuja katika phase tofauti tofauti. Wapo waliokuwepo toka 1850 kipindi cha himaya ya mtawala wa Mwami wa Kitusi wa Burundi na Rwanda. Wapo waliohamia baada ya mapinduzi ya Rwanda mwaka 1959 akiongozwa na rais wa kwanza wa Rwanda Bwana Gregory Kayibanda ambaye alikuwa ni Mhutu ambaye alikuwa hawataki Watusi chini ya chama chake cha Parmehutu. Wapo waliohamia baada ya vita mwaka 66 ya Burundi na wapo walioenda kule, kwa hiyo wapo kule. Kwa hiyo sasa yale makubaliano Baadhi aliyatekeleza, mfano kuchukua wanajeshi wa Uganda na wa Rwanda wakawa sehemu ya kumlinda Laurent Kabila. Mengine ya kugawa nchi akawa ameyapuuza, ndio maana 2001 akauawa. Baada ya kuuawa, chama chake kikawa kimemteua mwanae Joseph Kabila kuwa rais wa Kongo. Kutoka Joseph Kabila rais wa Kongo toka 2001 mpaka 2018 amefanya makubaliano 13 na waasi wenye asili ya Kitusi ambao zamani walikuwa wakijiita RCD wakiongozwa na Laurent Banyani anaitwa Nkunda Batware, baadaye wakabadilika wakajiita CNDP mwaka 2006, baadaye 2009 tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009, yani 23 mwezi wa 3 mwaka 2009, waasi wa CNDP wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Laurent Nkunda Batware waliingia makubaliano na serikali ya Kongo ikiongozwa na Joseph Kabila. Makubaliano hayo yalisimamiwa na mtu mmoja anaitwa Olusegun Obasanjo, rais wa zamani wa Nigeria, na Benjamin William Mkapa. Katika mambo 10 waliokubaliana ni kwamba waasi wa CNDP ambao ndio Watusi au Banyamulenge wapewe chama cha siasa, na kweli wakapewa. Baadhi yao wapewe nafasi za juu kwenye jeshi la Kongo wakapewa, na kupewa wilaya na mikoa na mawaziri wakapewa. Lakini ilipofika Aprili mwaka 2012 wale waasi wa CNDP walioingia jeshini wakawa wamejitoa, kina Cornelius Nangaa, unaona mwenye ndevu nyeupe ambaye amewekwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Kongo, Bwana Sultani Bwana Cornelius Nangaa, Bertrand Bisimwa, Sultani Makenga, Bosco Ntaganda wakajiondoa kwenye jeshi la Kongo, wengine wameshakuwa makanali, mabrigedia, wakaanzisha M23 kwa lengo la kuikumbusha serikali kwamba makubaliano ya 2009 mliyageuka, na sisi M23 tumeanzisha vuguvugu hili kulinda haki za Watusi wanaoishi Kongo, tunaona wananyanyaswa, na tunataka mkataba wa Lemera wa mwaka 96 wa kuigawa Kongo kuwa nchi mbili, au Watusi wanaoishi Kongo wapewe haki sawa na hadhi za kisiasa, kiuchumi na kijamii kama jamii ya watu wengine wa Kongo.
Na ndo alimtangaza Tshisekedi. Tuanzie hapa. Jumuiya hizi mbili SADC na EAC zilikaa kwa nyakati tofauti, lakini wakaamua kukutana Dar es Salaam. Nafasi ya jumuiya kwenye kutuliza mgogoro.
Nadhani nafasi ya jumuiya ni kubwa, lakini shida ni kwamba watu wanapaswa kujua waasi wanataka nini. Katika mambo yaliyoazimiwa ya jumuiya ni kwamba serikali ya Kongo ya Felix Tshisekedi ikae na waasi wa M23. Hapo kuna dhana mbili. Kuna dhana ya kidiplomasia ambayo ni nzuri kumaliza mgogoro, na kuna dhana ya kiintelijensia. Dhana ya kiintelijensia inakataa serikali ya Felix Tshisekedi kukaa na waasi kwa sababu wale waasi wanadhaminiwa na Rwanda. Kwa mazungumzo yote ya kidiplomasia,
Japo rais wa Rwanda mara zote amekana.
hata akikana haiwezi kuondoa ukweli ni kwamba wanadhaminiwa kwa sababu tano. Au nitukupe sababu kwa nini wale waasi wa M23 wanadhaminiwa na Rwanda.
Kwa nini unadhani hivyo?
Sio nadhani, sio mimi nadhani. Moja, mwaka 2012 waasi wa M23 mwezi Agosti waliushika mji wa Goma kama unavyoona hivi. Walivyoushika, serikali ya Kongo ya Joseph Kabila ikaingia mkataba wa ulinzi na jeshi la Tanzania kupitia kivuli cha Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO. Walivyofika pale wakawapiga wale waasi. Kipindi hiyo mission alipewa mtu mmoja anaitwa Luteni Jenerali James Mwakibolwa, mzee wa Mizinga. Bwana James Mwakibolwa ni Mtanzania, ni Luteni amestaafu jeshi. Aliwapiga waasi wa M23, walivyowapiga wakakimbilia mita 100 kutoka mpakani mwa Rwanda na Kongo ambao unaitwa Rutshuru. Serikali ya Rwanda ikawafungulia mipaka ikawaingiza. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mwaka 2013 mwezi wa 4, jeshi la wananchi Tanzania likiwa Kongo liliwakamata waasi 350 wa M23 baada ya kuwabana na kuwabinya sehemu stahiki, wakataja wenyewe ni kitengo cha jeshi la Rwanda. Baada ya hapo, baadhi ya makachero wa Umoja wa Mataifa waliwakamata waasi wa M23 na kuwabana, wakaonekana na serikali ya Kongo. Baada ya hapo Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lina nchi tano kubwa, G5 country, Uingereza, Ufaransa, Marekani, China na Urusi, lilithibitisha katika ripoti yao mwaka 2014 kwamba M23 ni kitengo ndani ya jeshi la Rwanda, na Rwanda imekuwa ikiwatumia waasi wa M23 kwa ajili ya kuteka maeneo muhimu ya kimkakati ambayo yana migodi mashariki mwa Kongo, migodi kama ya coltan, nickel na cobalt ambayo ni muhimu kutengeneza vifaa vya elektroniki. Kwa hiyo madini yanapopolwa kutoka Kongo kupitia waasi wa M23 yanaingizwa kupitia mpaka wa Rutshuru mpaka Rwanda. Yakishafika mpaka Rwanda yanapakiwa, yanaenda kuuzwa nchi mbalimbali huko ughaibuni. Ndio maana mgogoro wa Kongo ni mgumu kuisha mpaka leo. Kwa hiyo